Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini ni huko Hispania ambapo waziri mkuu wa taifa hilo anasema, nasikitika hatuna bomu la nyuklia, lakini tutaizuia Israel isishambulie Gaza, anasema waziri mkuu wa Hispania Pedro Sanchez, ambaye ameendelea kukosoa jinai za utawala wa Israel dhidi ya Wapalestina huko katika ukanda wa Gaza, akieleza kwa masikitiko kwamba Uhispania haina bomu la nyuklia, manowari ya kubebea ndege za kivita wala utajiri mkubwa wa mafuta, vitu vitakavyowezesha kusimamisha peke yake mashambulizi ya utawala huo dhidi ya Gaza. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Madrid itasitisha juhudi zake. Sanchez ameeleza hayo katika hotuba aliyoitoa wakati akitangaza mipango yake ya baadaye kwa Uhispania na kusisitiza kwamba nchi hiyo inalaani jinai za Israel na kumshinikiza Netanyahu akomeshe kuua watu katika ukanda wa Gaza. Waziri mkuu wa Hispania amesema wanachofanya Israel si kujilinda wala si kushambulia. Haya ni mauaji ya kimbari na kuangamiza watu kwa namna ya kishenzi zaidi. Huu ni ukiukwaji wa sheria zote za kimataifa na hili ni janga, anasema Sanchez. Sanchez ameongezea kwa kusema mbali na sheria ya vikwazo vya uuzaji silaha kwa Israel ambayo serikali ya Uhispania imeitekeleza tangu Oktoba mwaka 2023, imepiga marufuku pia kupita kwenye bandari zake meli zinazopeleka mafuta Israel. Hatua zingine za Uhispania ni pamoja na kususia bidhaa zinazozalishwa katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel, na imetangaza kwamba ni marufuku kuingia Uhispania mtu yeyote ambaye amehudumu au kuhusika moja kwa moja na mauaji ya kimbari huko katika ukanda wa Gaza. Matamshi ya waziri mkuu wa Uhispania ya kukosoa vitendo vya utawala wa Israel yametolewa baada ya watetezi na waungaji mkono wa Palestina kufunga barabara siku ya Jumatano wakati wa awamu ya 16 mashindano ya baiskeli ya Uhispania na kupelekea kusitishwa mashindano hayo. Watetezi hao wa Palestina walichukua hatua hiyo kupinga uwepo wa waendesha baiskeli na utawala wa Israel katika mashindano hayo, na kwa hatua yao ya kufunga njia wakawazuia wasishiriki mashindano hayo. Wakati huo huo, waziri wa utamaduni wa Uhispania Ernesto Urtasun ameonya kwamba ikiwa Israel itashiriki kwenye mashindano ya tamasha la nyimbo la Eurovision 2026, nchi yake itajiondoa kwenye mashindano hayo. Hatuwezi kuhalalisha kwa namna yoyote uwepo wa Israel katika matukio kama hayo na kuonyesha kana kwamba hakuna chochote kinachojiri wakati huu, ameeleza Urtasun katika mahojiano ya televisheni. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya kutoka nchini Uhispania, ambapo pia imemwondoa balozi wake aliyekuwa nchini Israel kutokana na kupinga namna Israel inavyoendelea na mashambulizi katika nchi ya Palestina, hasa katika ukanda wa Gaza. Shirika la habari la Reuters liliandika mnamo Jumatatu kwamba Uhispania ilimwita balozi wake wa Israel, na madhumuni ya hatua hii ya Uhispania imetangazwa kama mashauriano na balozi. Na serikali ya nchi hiyo pia imekanusha tuhuma za utawala wa chuki dhidi ya Wayahudi, lakini pia imebainisha kuwa maamuzi ya hivi karibuni ya Waziri Mkuu Pedro Sanchez kuhusu hali ya kinyama huko Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan yapo ndani ya mfumo wa kutetea amani na haki za binadamu. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.